Kwa mujibu wa maelekezo ya serikali ni kwamba halmashauri inatakiwa kutenga asilimia hiyo 10 na fedha hizo zitolewe kila robo mwaka inapokwisha. Sasa kwa mwaka huu wa fedha 2022/23, robo ya kwanza ambayo ilianza mwezi Julai, Agosti na Septemba, of course imeisha Septemba 30, halmashauri ya wilaya Makete imefanikiwa kutoa mikopo yenye thamani ya shilingi milioni 233 kwa jumla ya vikundi 13 vya wajasiriamali. Kati ya vikundi hivyo, vikundi 9 ni vya vijana na vikundi 4 ni vya wanawake. Na kwa mara ya kwanza katika utoaji wa mikopo hii tumeenda mbali zaidi. Katika vikundi vya vijana hivyo 9, vikundi 6 vinahusisha vijana waliojiunga pamoja kwa ajili ya kulima kilimo cha ngano. Vijana hao wanakwenda kulima ngano jumla ya ekari 120. Vijana hao wanapatikana au shamba hilo la vijana lipo kata ya Kigara. Kwa hiyo vijana hao ambao wamejiunga katika mavikundi 6 na kila kikundi kimoja kina vijana 10. Kwa hiyo ukijumlisha, ukizidisha hapo 10 mara 6, maana yake unakuta vijana 60 wanakwenda kunufaika na mkopo usio na riba wa kulima kilimo cha ngano katika wilaya ya Makete, ngano itakayolimwa katika kata hiyo ya Kigara. Halmashauri kupitia mpango huo imewakopesha vijana hao shilingi milioni 100 kwa ajili ya kulima jumla ya ekari 120. Na niseme tu kwamba vijana hawa tumewatoa mbali katika kuwaeleza na kuwaelimisha. Wakati mwingine vijana wanakimbia sana habari ya kilimo, lakini tumeendelea kuwapa elimu. Tumewapa elimu, tumewakutanisha na mnunuzi wa ngano, wataingia mkataba wa kununua ngano, kwa maana vijana wale wao kazi yao ni kuzalisha ngano, kulima ngano, na kampuni au shirika la serikali linaitwa Wakala wa Nafaka na Bodi ya Nafaka na Mazao Mchanganyiko CPB, wamekubali kuingia mikataba ya kununua ngano yote itakayolimwa na hawa vijana. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza tumekwenda kukopesha vijana kulima ngano ambalo ni zao linalohitajika sana sokoni kwa sasa. Tunajua kwa Tanzania kwamba ngano tunayotumia Tanzania zaidi ya asilimia 90 inaingizwa kutoka nchi za nje, tena za mbali kabisa, Argentina, Brazil, Ukraine, Urusi, ni mbali sana. Lakini Makete tuna fursa ya kulima ngano, ardhi ipo. Kwa sisi tumeona kuwaonyesha wa vijana kwamba wanaweza wakajikwamua kwenye umaskini kupitia kulima ngano. Tumewakusanisha kwenye eneo moja tunaita block farming, walime hizo ekari ili waweze kuzalisha ngano na hatimaye wauze wapate fedha. Kwa kuanzia tumewakopesha shilingi milioni 100. Nitoe wito kwa vijana wengine wa maeneo mengine katika halmashauri ya wilaya Makete, fursa ya kukopa kwa ajili ya ngano kupitia mfuko wa asilimia 10 bado ipo. Kwa kama wapo ambao wako tayari tena kwa sasa hivi, waje tuwaandikishe, tuwape mafunzo, tuwasajili na hatimaye tuwakopeshe mkopo usio na riba waweze kulima ngano. Tumeanza leo kata ya Kigara, najua kabisa uwezekano wa kulima zao hilo upo kata zile za Matamba kule, kata za Luwumbu, Lupila, Mbalache na maeneo mengine ya wilaya ya Makete. Kinachotakiwa sasa ni uthubutu wa vijana kujitoa na kuwa tayari kulima ngano na hatimaye ngano ile iweze kuwakwamua kwenye lindi la umaskini kwa kuuza kwenye soko la uhakika kwenye bodi ya nafaka na mazao mchanganyiko, ambao wameahidi tunaingia nao mikataba, watanunua ngano yote inayolimwa kwenye halmashauri ya wilaya ya Makete. Kwa nitoe wito tu kwa wananchi kujitolea na vijana kujitolea kuchangamkia hii fursa na hatimaye tulime ngano kwa wingi ambayo itatusaidia kupunguza umaskini kwenye maeneo yetu.